Karibu katika News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Kilimanjaro imepokea zaidi ya maombi 650 kutoka kwa wafanyabiashara wakiomba kufunga biashara zao za maduka na hoteli za kitalii. Miongoni mwao sababu walizozieleza ni watalii kusitisha safari zao kuja kutalii na kupanda mlima Kilimanjaro. Meneja wa TRA mkoani humo Gabriel Mwangosi amesema wanapokea wastani wa maombi 30 kila siku kuanzia mwezi Januari, wafanyabiashara wakiomba kusimamisha biashara zao kwa muda na wengine kuomba kuzifunga moja kwa moja kutokana na mwenendo wa biashara zao. Pia amesema tishio la maambukizi ya virusi vya korona ikichangia kwa kiasi kikubwa. Huko nchini Kenya, walioathirika na virusi vya korona sasa wamefikia 110. Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 nchini humo imeongezeka kwa wagonjwa 29 ndani ya saa 24 zilizopita na kufanya jumla ya wagonjwa kufikia 110. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kati ya hao 29 walioongezeka, 28 ni raia wa Kenya na mmoja ni raia wa Kongo. Sampuli 662 zilienda kupimwa na kati ya hizo sampuli 29 zilikutwa na virusi vya korona. Huko nchini Rwanda, serikali ya nchi hiyo imeongeza muda wa marufuku ya kutoka nje iliyowekwa mwezi uliopita hadi Aprili 19. Marufuku ya kutotoka nje ilianza Machi 21, iliwazuia watu kuondoka manyumbani mwao isipokuwa tu kwenda kununua chakula pamoja na dawa. Serikali imesambaza askari kwa ajili ya kuhakikisha kuwa marufuku hiyo inatekelezwa ipasavyo. Wakati wa nyongeza ya muda huo, mipaka itaendelea kufungwa na raia wote wa Rwanda pekee ndio watakaoruhusiwa kuingia nchini humo na mizigo. Hadi sasa Rwanda ina maambukizi 82 ya COVID-19 yaliyorekodiwa. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV kwa kupita kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambako hivi leo kuna taarifa juu ya mgonjwa aliyetoroka karantini huko Dar es Salaam na kuelekea Iringa. Utamuona katika ukurasa wetu wa Instagram katika taarifa tulizonazo hivi leo. Na sasa ni taarifa ya virusi vya korona ulimwenguni. Na hizi ni nchi tano zilizoripotiwa kuwa na wagonjwa wengi wa COVID-19. Marekani inaongoza ikiwa na wagonjwa 215,362, Italia ikifuata 110,574. Spain inafuata ikiwa na wagonjwa 110,238. China ikishika nafasi ya 4 ikiwa na waathirika 81,589. Ujerumani ni ya 5 ikiwa na waathirika 80,641. Lakini pia nchi tano zenye idadi kubwa ya vifo vilivyoripotiwa mpaka sasa. Italia bado ni kinara ikiripoti vifo 13,155, Spain ikiripoti vifo 13,000, Marekani vikiripotiwa vifo 5,113, Ufaransa 4,032, China ikiripoti vifo 3,318. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji. Mimi ni Crispin Kakwaya, endelea kusalia nasi.